Mzuka. Oa baridi faza.
Kama ka?
Nakubali.
Oa baridi faza.
Kama ka?
Nakubali.
Bwana, mimi katika changamoto ambazo nakutana nazo katika kazi yangu, yani kuna yale mazoea ya abiria na kwa amekuzoea. So unajua yani kama nakuweza.
Hamna maziwa michanga mshikaji.
Acha noma mwana.
Mwamba kachimba na 8,000, mimi nikabaki bule bule, nimeachiwa michanga na safari nimempeleka bule na hela nimempa.
Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo sizipendi ni hizo.
Changamoto bwana, pikipiki yetu changamoto kubwa sana.
Nilibeba abiria alafu kumbe yule abiria ni malaya. Ni malaya alafu hana hela. Baada ya kufika nataka mmalizane.
Ishanikuta zaidi ya mara mbili.
Kila kazi ina changamoto zake. Lakini kazi ni rahisi sana kupata mademu au kupata hela?
Hapana, ni rahisi kupata hela mwanangu.
Kupata mademu.
Eh?
Kupata mademu.
Kupata mademu. Kwa hiyo unapata mademu kuliko hela.
Kuliko hela.
Mara kwanza nikabeba mdada mmoja nikampeka Msasani hapo sokoni pale. Kaambia subiri nikuchukulie hela hapo turudi wote. Katitia. Akaonekana tena.
Usiombe. Wao usiombe.
Hiyo noma sana. Inakuwaje mwana?
Safi kama Naitwa Godfrey Nana.
kaka. Unaitwa nani? Hiki kijiwe kinaitwaje?
Hapa panaitwa kijiwe cha bodaboda Kawe Sokoni.
Kawe Sokoni.
Yes.
Sawa. Sasa swali ni kwamba ni yani unajua kazi kila kazi ina changamoto.
Yes.
Ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo ya kuchekesha kutoka kwa abiria zako au wateja wako ambao unawapatia huduma yako?
Changamoto ambao nimekutana nazo ni nyingi sana, kutokana na aina ya kazi ambayo tunaifanya na tunabeba wateja wa aina tofauti, wanaume, wanawake, wengine walevi. Hasa changamoto ambayo nimekutana nayo, kuna siku nimebeba mteja kumtoa hapa kwenda Tabata, tukawa tumekubaliana kiasi cha pesa ambao anatakiwa anilipe, lakini wakati nimemfikisha yule mteja akataka kuniletea mambo kama kunikumbatia, ishara kama za kutaka kuniletea habari za mahusiano.
Acha bana.
Ya, Ya, alikuwa ni mwanamke.
alikuwa ni mwanamke. Sawa sawa.
Kwa ikawa ni changamoto kwangu na mimi nikajua kabisa huyu mtu analeta mazingira, inawezekana kuna namna anahitaji kunilipa hela yangu na mimi sipo kwa ajili ya hicho ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo nilivyomkazia, mwisho wa siku akaniambia ngoja niende ninakuja, akawa hajarudi. Nikamsubiria kama lisali zima, hakufanikiwa kuja. Mwisho wa siku nikaamua kurudi.
Bana naomba.
Ya.
Kwa hajarudi mpaka hapo, mpaka leo hela yako hujaipata.
Mpaka kesho hela bado sijaipata na sina matumaini kwamba nitakujaga kuipata na nishamsamehe.
Usiku ukikutana naye itakuwaje?
Siku niko naye. Sina time naye tena.
Kweli?
Ya, sina time naye tena. Nishamsamehe, namshukuru Mungu kwamba naendelea na maisha. Sijui yeye huko.
Au kwa sababu Yanga bingwa ndio maana unamsamehe kaka?
Sio hivyo. Yeye sio kwamba kunidhulumu kwake kwamba imekuwa ni sababu ya mimi kutokufanikiwa. Kwa hiyo mimi nilichukulia kama sehemu ya changamoto na nikamshukuru Mungu nikijua Mungu atanipa riziki nyingine na maisha yangu ataendelea.
Safi kabisa.
Ya.
Unajisikiaje kuwa bingwa kabla ya kumaliza mechi mwanangu? Au kuchukua ubingwa kwa kumfunga mtani nje ndani?
Mimi nasikia furaha sana. Afrika imeona na imejua kwamba Yanga ilivyodhulumiwa na Mamelodi Sundowns ilikuwa ni kweli kabisa na ni kubwa. Tulivyokuwa tukiwaambia kwamba Yanga ni kubwa hapa Tanzania, ina utofauti na timu zingine, watu walikuwa hawaelewi. Sasa wanaanza kuona utofauti wa Yanga na timu zingine. Tunatangaza ubingwa, bado tuna mechi tatu mbele na bado siku ya Jumatatu tunashinda magoli matatu. Tunatangaza kombe la 30 ambayo kombe hilo hakuna klabu nyingine hapa nchini Tanzania ambayo imefikisha mataji 30. Kwa hiyo big up sana kwa rais wangu Engineer Hersi kijana, lakini na wachezaji wote kwa ujumla ambao wanaipigania nembo ya Young Africans.
Nakubali.
Ya.
Shukrani sana.
Pamoja.
Sipendi mademu. Si unajua dada zetu wazee tunape hai.
Lakini kazi ni rahisi sana kupata mademu au kupata hela?
Hapana, ni rahisi kupata hela mwanangu.
Una uhakika?
Sio uhakika, yani ni rahisi kupata hela lakini sio mademu. Mademu si wapo hata wanaweza kuwapata shehe wangu.
Hapana, mimi sina demu kaka.
Sasa una demu wewe unaendesha unaonyesha kwenye mtandao kila aina upo wewe. Mimi sasa kazi ya boda boda mimi nakuaje na demu?
Sasa unabeba boda boda. By the way, kwenye kazi yako una changamoto gani ambazo ushai kuzipitia za kuchekesha au za
Zipo nyingi za kuchekesha kivipi yani?
Yaani changamoto ambazo ushai kutokea, yani ukikaga mwenyewe unasema ah, kweli yani mimi ndo wakufanywa hivi.
Unakuta labda abiria anakuja anakuambia nipeleke sehemu fulani, anajitambulisha mimi ni fulani, unampeleka sehemu, anakuambia nisubirie hapo na mpaka jioni.
Alafu atokee.
Atokee, mwisho wa siku unaamua kurudisha huko kijiweni huku bosi wako ajui yoyote. Kwa hiyo ukija hapo bosi anataka hela.
Bosi anataka hela alafu Abiria akakuweka.
Anataka hela. Alafu abiria akakuweka, alafu kaondoka. Mwisho wa siku unakubaliana matokeo. Mwisho wa siku kama hamna hela anakuja kuchukua chombo chake, unabaki una kitu.
Hivi ni kweli mabosi waga wanazingua dakika za mwisho ukikaribia kwenye mkataba?
Wazingua kama akikuta hujitambui, anakufanyia mambo ya ajabu sana.
Mkataba wa madereva bodaboda nasikia ni very complicated.
Ni mkataba ni mzuri lakini sasa madereva wengi hawajitambui, lakini ukisema utulize kichwa upata hela sana bro.
Nyie ndo mnafanya mabosi wajue kwamba pikipiki inalipa.
Sio tunawafanya. Sasa mimi umenipa pikipiki yako, si lazima nifanye kazi nikuletee hela yako.
Kweli.
Nisipokuletea hela si lazima uchukue chombo chako. Au unasemaje?
Hiyo ni kweli.
Mimi umenipa chombo nifanye kazi, nisipole kama wewe bosi wako kakuajiri, nenda kafanya interview huko mtaani, ina maana watu waonekane. Usipofanya hivi usi anakufukuza kazi.
Kweli kabisa.
Kwa takiwa hivyo mwanangu, tufanye kazi, bosi apate chake na mimi nipate changu. Ndio inavyotakiwa.
Basi fresh mwanangu.
Hamna noma baba, pamoja.
Poa poa, umetisha. Oh, inakuwaje? Kama kawa.
Fresh mzee. Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Imrani Rashid Sultani.
Imrani?
Imrani Rashid Sultani.
Nakubali. Hivi mwanangu, kwenye kazi yako ni rahisi kupata mademu au kupata hela?
Kupata mademu. Kupata mademu.
Kupata mademu. Kwa hiyo unapata mademu kuliko hela.
Kuliko hela.
Hesabu ya bosi unaipataje?
Hesabu ya bosi ni changamoto tu, lakini unapata. Tunashukuru bana, alhamdulillah.
Kwa hiyo mwanangu, nataka kuniambia una mademu wengi sana.
Amna, ni rahisi kupata mademu kama unataka, lakini
Kama hutaki
kama hutaki unapambana na hali yako kama kawaida.
nakubali. Sasa kwenye hii kazi yako sasa, ukiachana na kupata mademu ni rahisi, changamoto gani ambayo ishawahi kutokea au kituko cha mteja yeyote ambacho ukiaga sometimes ukikumbuka unacheka kinoma?
Changamoto nilibeba abiria alafu kumbe yule abiria ni malaya.
Ni
Ni malaya alafu hana hela.
what?
Baada ya kufika nataka mmalizane, hana hela.
Ulifanyaje?
Nikaachana naye, nikashukuru basi.
Ngoja ngoja ngoja, ulifanyaje? Ongea tu ukweli mwanangu, ongea tu ukweli kwamba
Nikaachana naye.
alikuwa amefikia stage gani, yani alikushawishi vipi mpaka kujua kwamba oh, kumbe unataka hivi?
Yaani kwamba nimembeba nipeleke Sinza, nikampeleka. Baada ya kufika Sinza akanambia subiri niingie ndani nikupe hela yako. Kaingia ndani, sijui kama kaoga au vipi, karudi akavaa tu kanga.
Kaka amevaa nini?
Kavaa kanga. Akanambia njoo ndani nikupe hela yako. Nikamwambia hapana, niletee hela yangu, siwezi kuacha pikipiki nje. Akanambia hapana, wewe njoo chukue. Niletee pikipiki, siwezi kuacha nje, naaminije? Akanambia, akaja yeye akanisogelea. Akanambia sikiliza, mimi hapa nimeangalia ndani, kumbe hela nimeishiwa. Sasa kama uko fresh njoo tumalizane.
Alikuwa ulikuwa unamdai shilingi ngapi?
5,000 kutoka hapa mpaka Sinza ni 5,000.
Kwa mwanangu kauacha utamu kwa sababu ya 5,000.
Sasa huwezi jua kwanza mtu wenyewe unaenda ndo kwanza umemwona leo hivi kweli?
Sasa hela ulichukua au hujachukua?
Sijachukua hela ndo nimekosa hela.
Sasa ulikosaje hela na ukakosa na utamu? Hapo ndo unaponichanganya, ukakosaje vitu vyote viwili?
Unakosa vyote viwili tu. Unaweza ukajifanya unapata vyote unataka, alafu dakika mwisho leo ukaondoka na mdudu.
Ungeondoka hata na kanga yake.
Ukapata magonjwa.
Ungeondoka hata na kanga.
Sasa si upo mitaa yake kule, alafu uwezi ukamletea ile nini, utakuja unadiwe mwizi dakika mwisho utakosa mambo mengi yani.
Nakubali.
Kwa hiyo kaona bora nisamee tu, Mwenyezi Mungu atanilipia kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kabisa kabisa.
Wala na rehema zake hazina kikomo.
Hazina kikoa kabisa kaka kabisa.
Endelea kukaza mademu mwanangu. Usiache.
Inna Allaha maswabirin. Inna Allaha maswabirin.
Sawa mwanangu.
Kabisa.
Sawa. Tumeambiwa tucheki na yule jamaa pale. Tukaongee naye. Oe, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kwani watu wanakuita Mondi? Maana nimefika hapa wanakuita Mondi Mondi.
Jina la utani kwa ajili ya mdomo mkubwa.
Kwa hebu angalia kule kwenye kamera mwanangu.
Diamond ana mdomo mkubwa.
Una mdomo mkubwa kwa sababu?
Ndio maana wakaita Mondi.
Oa. So poa. Fresh mwanangu. Kwenye kazi yako changamoto gani ambayo ishawahi kukutokea ya kufurahisha?
Changamoto bwana, pikipiki yetu changamoto kubwa sana. Changamoto unaweza ukampakia abiria hapa kaukodi, aweza akawa kiume ukampeleka kama wapi huko akaukimbia, na ishanikuta zaidi ya mara mbili.
Acha.
Mara kwanza nikabeba mdada mmoja nikampeleka Msasani hapo sokoni pale. Kaambia subiri nikuchukulie hapo turudi wote, katitia, akaonekana tena. Mara pili nimpeka bila Tandale. Kaambia nisubiri hapa ninge nyumba yapo nikachukua hela, kumbe kaingilia kule nyumba katika uani kasepa.
Kapotea.
Kapotea. Ndio changamoto kubwa ya pikipiki.
Hizo ndo changamoto.
Changamoto kubwa sana.
Sasa hapo unajua bosi anakuwa haelewi hapo.
Bosi haelewi kabisa, bosi anataka hela tu.
Na ushawahi kutumia hela mwanangu, hela ya hesabu kwa demu?
Hela hesabu? Hela hesabu itokee siku moja moja.
Ilishawahi kutokea?
Inatokea siku moja moja.
Ilikuwaje sasa mwanangu? Ukale hesabu ya bosi.
Sasa rafiki yangu labda umembeba demu, umempenda, ukiangalia mzigo unao, naona bosi unasema ngoja nitumie, kesho nitapata nyingine. Unaweza ukatumia ile kesho ukaundaunda ukatimiza hesabu yako ukapeleka.
Kwa hiyo ni rahisi tu.
Rahisi tu.
Lawama bora lawama, lakini
Bwana lawama, lakini unachotaka kula ule.
poa poa mwanangu. Shukrani.
Poa.
Nakubali.